Please subscribe to my YouTube channel.
Yo yo, Mr. Man once again. Na leo siku imewadia ya photoshoot kwa Afro United, timu kali ama timu nguli hapa Marekani kwa upande wa Kongo. Inakuwaje mzee?
Salama fresh.
Nipo na mchezaji nani hapa?
Thomas Muller.
Kwa kwenye first lineups upo ama ndo huwa anaanza bench?
Yeah, ni kawaida yangu kuanza mechi pia kumalizia mechi.
Na vipi unaongeaje kuhusu wachezaji wapya ambao wameingia hapa kwenye Afro United?
Yeah, na naamini kwamba tume recruit talent nzuri ambayo itakuja kutugomboa sisi ambao tulikutania, na naamini kwamba wakiweka bidii kwenye mazoezi watakuwa fresh.
Unaambia kipi cha wakazi kwenye hii timu?
Kuanzia nyuma hadi mbele tuko fresh. Kinachohitajika hapa ni bidii ya zoezi na naamini mechi zote tutakwenda kupata ushindi.
Sasa hatujui kwamba wachezaji kisa ni wadogo ndio maana mlikuwa umeanza ama mwisho ni kwamba tumeona watu ni wachache sana kwenye timu, ndio maana labda kwenye first lineups upo. Sasa mwaka huu watu wapo wengi sana, sijui ndio utazoea kwamba mimi ndio nitakuwa yule yule wa ile sehemu ama bado kutakuwa mabadiliko yote yale.
No, I mean, siamini kwamba uhaba wa wachezaji ndio maana mimi huwa naanza. Talent ipo na mpira naupiga tu fresh, Mungu anabariki, na tumekuwa wachezaji wengi toka timu ianze, hususana katikati tumekuwa wachezaji wengi, lakini sababu ya bidii yangu ndio maana huwa naanza mechi.
Na unawapa neno gani wa timu toka sehemu za mbali ambazo kwa mwaka huu itakuwaje kabisa kwako wewe?
Yeah, I mean, competition lazima iwepo na lazima kuwepo wapinzani kwenye dunia. Timu nyingi ambazo ni nzuri, lakini naamini sisi kwenye timu yetu hapa talent ipo inatosha, Mungu anabariki, tunapata matokeo tofauti kila leo, na naamini mwaka huu tutaendeleza pale ambapo tuliachia mwaka jana.
Na wale waliochakaza mabao mengi sana, mpo tayari kufanya revenge ama mtajipanga zaidi hapa?
Naamini hakuna timu ambayo ishawahi kutufunga goli 5. Tukifungwa sana huwa inakuwa ni 2-1, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo huu mwaka naamini defense yetu itakuwa fresh, katikati tutakuwa vizuri pia, hakuna timu ambayo tutapinzana nayo kivile.
Asante sana, wachezaji ni wengi sana maana Kigoma kwanza onyeshe namba 8 kule mgongoni.
Fresh.
Nilikuwa na Thomas Muller, kiungo kati, kiungo hatari sana. Asante sana. Oi, oi, Mr. Money TV once again, we back again. Na leo tupo kwenye photoshoot ya wachezaji kutoka Afro United. Sio mbali sana Akron, Ohio. Na leo nipo na mchezaji nguli sana Matata ambaye amekuwa kama legend. Inakuwaje mzee?
Salama tu, fresh fresh kabisa.
Unyama. Naona mambo sio mabaya hapa. Kipi ambacho tutakachokuona kwenye mwaka ujao?
Mwaka huu ni mambo mengi yanakuja mazuri sana ambayo yaani sitasema mengi, tusubiri tuone ambayo yanakuja huko mbele.
Na kipi ambacho kimechange ambacho tulikiona mwaka jana na huu mwaka ndio tutaona ni kipi hicho?
Mwaka huu mabadiliko ni mengi sana. Kuna viungo vipya ambavyo vimeingia kwenye timu na taratibu zimebadilika za timu. Ndio.
Na kipi ambacho mnakiandaa kwa msimu huu?
Msimu ni mengi ambayo tunaandaa ambayo yanakuja. Yaani watu they're not ready for this. Yeah.
Na watu ni wengi sana na hatujazoea Afro United kuwa kama hivi. Inatokana nini? Watu kuja Marekani ama kuna ambao mmewasajili wasajili wa kutoka mbali?
Unajua hii ni timu kubwa sana. Timu kubwa lazima ipate watu wengi sana. Kwa hiyo tuseme kwamba watu wanakuja Afrika kufika hapo, wengine wanahama nani state kwa mimi hapa Ohio. Kwa hiyo wanakuta timu kubwa kama hii Afro United wanajiunga na sisi.
Na kwa upande wa the first lineups unaona kwako wewe utakuwepo, maana watu ni wengi sasa hivi. Vipi kwako wewe?
Mwaka huu ni tofauti sana. Nafikiri mwaka jana sikucheza sana, lakini mwaka huu unajua mchezaji ukitaka utoboe ama utusue kwenye nani line ya kwanza inabidi tukaze na mazoezi kwanza.
Ulikukaza sana kwenye zoezi. Ndio, na kitu ambacho nakiona kwa wachezaji wapya hao ambao wanakuja, mshapiga mechi moja mbili tatu ama bado haujaona kwenye mechi yoyote ile? Unaongeleaje hao wachezaji wapya ambao wako hapo kwenye Afro United?
Mechi ishapigwa pre-season, tucheza na nani last week tucheza na mechi na Cleveland, kama ilikuwa Cleveland United, and then tuka win 3-0 with the new players. Wako good, they're good, they're also good and we also good too, so connection iko nzuri sana.
Na tumeweza kuona Afro United imekuwa timu ya kucheza tu mechi za kawaida kama friends match. Na vipi msimu huu mna ligi ama tutaendelea kuona kama tulivyokuwa tunazoea kuonaona zile friends match?
Nafikiri Afro United waga hachezi mechi ya bure. Cha kwanza tuna beti 1000 1000. Nafikiri mwaka huu tunaingia kwenye ligi ya Bhutanese ambao wapo hapa nani Akron hapa kina hao wenzetu wa Nepal wanachangana na Bhutanese, so ligi tunaingia mwaka huu.
Ndio. Na ina timu ngapi hiyo ligi?
Nafikiri kama 6 hivi kama sijakosea.
Asante sana. Sitakuwa mrefu sana maana watu ni wengi sana na tutamaliza swali zote kwako tu, watu ni wengi sana. Asante sana. Mimi wako Basco the Dan Dollar. Yo yo, Mr. Money once again, we back again. Na leo kwenye interview tumetembea sehemu ambao wachezaji kutoka Afro United Akon wanafanya photoshoot. Inakuwaje mzee?
Salama.
Nyama?
Salama mzee.
Naona mambo sio mabaya hapa. Kwa nini kinaendelea hapa kwenye photoshoot ya leo?
Sorry.
Kwa hapa tulipo naona kuna photoshoot kwa wachezaji wa Afro United.
Kweli.
Kipi ambacho kinaandalika zaidi sana kwa
Zaidi sana hapa ni kupiga picha za mwaka huu ya ku introduce squad ya 2025 ya Afro United.
Na kipi kinakuja zaidi ambacho tumekiona mwaka uliopita?
Mwaka uliopita sikupataga muda wa kucheza mpira hata kidogo, sikupataga muda wa kucheza mpira hata siku moja. Kwa hiyo mwaka huu niko tayari na kuonesha uwezo wangu kwenye squad ya Afro United.
Na huu ni mwaka
Ni aje mtazamaji wa Mr. Money TV, karibu tena kwenye Mr. Money TV kuna mimi Homeboy. So leo napiga mastori na bwana Simon. Ni aje bwana Simon?
Salama kaka.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Hapa nipo vizuri, na ukiongea Simon uwe unamalizia Simon OG.
Oh, samahani, nilikuwa na Simon OG.
Aristotle.
Vipi, unajisikiaje kuwa hapa Aristotle kama Aristotle?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu leo ni siku ya furaha kwenye timu ya Afro. Kwa maana ni kila mtu ana furaha leo.
Mwaka huu vipi Afro mnajiandaje? Na mwaka jana tunaona Afro kidogo ilikuwa imeyumba, sijui mwaka huu mkoaje?
Ya mwaka huu tupo vizuri, najua mwenyewe unatizama wachezaji ambavyo walivyo kwa sasa, kwa sababu mwaka huu tumepata machipukizi wengi, tupo vizuri kweli.
Na vipi machipukizi yao mlikuwa tumewachunga, so mkawa sasa ndio muda wa kuwatambulisha ama vipi?
Machipukizi wenyewe walikuwepo busy na shule, tunajua shule mtu hawezi akawa shuleni na mpira, na wengi walikuwepo wanacheza kwenye ligi ya nani ya shule kula. Sasa hivyo walikuwepo busy sana, lakini kwa sasa nani wengi wamemaliza, ndio maana nani wamerudi kwenye timu yao sasa.
Na kama mkongwe wa Afro unaambia ni madogo?
Madogo wajikaze, kwa sababu unajua kugombania namba na kongwa ni kazi kweli kweli, lakini tumetuona sisi hivi tumezea, inatakiwa nani wadogo wajikaze ili wabaki na timu wao.
Na mwaka huu Afro, nitakurudisha kwanza nyuma kidogo. Afro mwaka jana ilikuwa Afro ambayo ya kukimbia mechi sana, unajua tena. Lakini mwaka huu vipi? Ile hali ipo bado ndio imeisha?
Hapo kwa kusema eti mamechi sana, hiyo kauli ungeitoa kwa sababu mechi ambayo hatukucheza sisi ilikuwa ni moja tu, ile ya sisi na Iowa, na kulikuwepo tatizo ambayo ilijitokeza, ndio sababu ya sisi kutokucheza.
Na mwaka huu jana hivyo Afro tunajua ilikuwa na vitu vingi, lakini mwaka huu tunavyoona hapa naona kama maandalizi ni mazuri na mambo yamebadilika. Kwa hiyo mwaka huu vipi? Tutegemee vitu vizuri kwa Afro ama ndo vile vile tu?
Maana kwa mwaka huu jameni, mashabiki wote wa Afro jitegemeni kuwa na mwaka huu mtapata kitu kizuri kweli, tofauti na mwaka jana.
Unajisikiaje leo kuwa hapa na kikosi kizuri, maandalizi ni mazuri mwaka huu?
Ya kama ambavyo nimeongea awali, kwa leo kila mtu ana furaha kwa sababu ni siku ya furaha ya Afro, ni siku ya kushikwa picha ili tutangaze. Tunajua timu ikitaka kuanza mwaka inataka kwanza ijiandae, na sisi kwa leo tumekuja kujiandaa kwa sababu kuanza msimu mpya.
Na vipi mechi yetu ya kwanza tulipiga lini hivi?
Mechi yetu ya kwanza itakuwa mwezi wa 5 tarehe 12 mwezi wa 5, kesho kesho tu hapa tunaingia dimbani.
Kwa hiyo tunapiga na hii ama kuna nyingine?
Si ni jezi lakini mpango wa jezi ambao litaanza sijafahamu hapo sasa, ni uongozi ndio ambao watajua tutaanza na jezi gani. Ya, maana kwa hilo hapo ilipo juu yangu kweli.
Kwa hiyo hapo ni kamati ndio inajua, makocha ndio wanajua jezi ambayo inaanza mwaka huu.
Maana kamati ndio ambayo inajua.
Lakini hongereni kwa jezi yenu, ni kali, nimeiona, nimeipenda.
Asante kabisa. Ni kama ambavyo nimekwambia, naitwa Simo OG na jezi ni OG hivyo hiyo.
Mtazamaji wa Mr. Money TV, niko na Simo OG, niko napiga naye story hapa, tuko studio, wanafanya photoshoot ya jezi yao na kuanza mwaka mpya, season mpya, so ndio hivyo tuko hapa. So jiandae kwa vitu vikali. So mwaka huu wanakuambia ndio wamejiandaa, timu yoyote ambayo iko mbele yao wanaiface. So kuna kufa wanakuwa mwaka huu wanakuambia wako wacha, wamejipanga, wako na kina Lamine Yamal hapa, kina Vini wako hapa, mwaka huu tutawashuhudia kina Mbappe wako hapa, tutashuhudia mwaka huu. So Na sisi wakina Basco wote wako nao. So kuwa na sisi hapa kwenye Mr. Money TV. So stay tuned, kila kitu kiko hapa. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Subscribe jamani, eh? Support yenu tunahitaji. Asante sana. Mr. Money TV for life.
Please subscribe to my YouTube channel.